Pia tulinde na value na huu mziki muonekano wake, sio kila video itoke na chura. Kuna mtu mwingine haya, mtu anaimba video sijui mama mwenye nyumba kaeka chura, video hata kama nyimbo ya kuhamasisha kitu fulani chura, inakuwa haipendezi.
Lakini pia nachangia hapo, nachangia pia niendelea kwa wasanii. Ili kuweza kutofautisha sawa kati ya biti ya huyu ameimbia huyu na asiimbie mwingine. Kuna kitu ambacho anaongea Fido, mimi nimeelewa kweli kweli, kwa sababu maproducer, yani kama alivyosema, lazima kuwe kuna kikao, yani meeting kwa ajili ya producer, sawa, pamoja na wasanii, kwa sababu leo hii ili uweze kutofautisha hii beat ya nani, na maana kama usiweka kitu sisi tunataka na yeye Kenya, unajua kabisa kumbe ni Kenya. Yani kile kijingo kile ambacho anakiweka yule producer, unajua kwamba hii beat kapiga fulani, lakini kuna muda mwingine usipoweka hicho kijingo, maana yake huwezi jua, yani kafanya mpaka mtu mwenyewe aweke kile kijingo au msanii mwenyewe sema hii ngoma hii beat kapigwa mtu fulani. Kwa hiyo ili kusiwe na mwingiliano, ili tufanye kitu kizuri, mtu akipiga hii mwingine pia asikiige. Producer ni muhimu zaidi kuweza kuhakikisha kwamba wana share idea.
Asante. Na wale ambao mmekuja sasa hivi kama boss pale, mimi namfahamu. Lakini wakati unaongea pia jitambulishe, wadau wajue anayeongea hapa ni nani, kwa sababu ni jambo zuri pia.
Okay. Okay. Jamani, mimi naitwa MC Kidevu cha Kuku. Ni host wa Kibati cha Uruguay Night Performance.
Karibu. Kwa wale ambao hawakujitambulisha mwanzo. Bosi,
Mimi bwana, wazo langu
jitambulishe kwanza, maana mimi mwenyewe sikujui.
majina naitwa Ramadhani, au ndo majina yangu Ramadhani. Ningependa kuonekana katika icon ya Kitango Utolani. Kiukweli bwana, mimi nikiacha kuwa mnafiki, mziki wa Singeli una unafiki mwingi ndani yake. Ili uweze kuendelea tutakuwa unafiki. Hilo ni ukweli. Kwa sababu hapa mtazungumza mambo ya biti, mambo ya sijui madijio yanarudia biti, kila mtu kuna wasanii wanarudia maneno ya wasanii wengine, hilo la kwanza. Alafu miongoni mwake humo kuna baadhi ya wasanii mkononi yapo karibu viongozi. Mtu akienda katika show akiimba kipande cha huyu, akiimba nyimbo amumzuii, sasa anamwambia mwanangu hapo fresh umeua. Sasa kistaili yako inakuwa ni ngumu sana kuzuia hizo biti zisirudie, maneno asirudie. Alafu kuna njia fulani kama mnakandamiza sana wasanii mko chini kuliko sana wasanii ambao ni wakubwa. Huo ni kweli. Mfano zimetoka sasa nyimbo mbili za Singeli, Dakota na Mzee Bwax wanarudia nyimbo. Hata mchina mweusi shautoka nyimbo yake akarudiwa na Mzee Bwax, ile nimeokoka. Lakini sikuona imefanyika jambo lolote, sasa nyimbo Bwax ikapewa nguvu tu. Sasa kistaili hiyo sidhani, lakini kama hivyo mambo nataka tuende inaweza kafika kama wakubwa mwadhibiti. Hilo ni wazo langu.
Hii ilikuwa ni mada chokozi kwenye kipengele cha namba 9 ambacho kinasema kulinda kutunza. Nikasema mapema kwamba hii inahitaji kikao chake pekee, kwa sababu hapo ndio kwenye kutengeneza Singeli. Ila leo ndio kwenye rasimu ya katiba turasimishe katiba na kuomba mwenyekiti hiyo tuitafutie siku yake sasa, ambapo wadau watakutana tena kutafuta msingi au mziki wa Singeli
Sawa. Sawa. Taji uko kwenye madhumuni, tutoke nje ya mada eh.
Iko hivi, hapa ndo tunatengeneza chama cha kudai kujenga. Kwa kipengele kitakachosemwa, kama kuna mtu anataka kujua labda hakipo vizuri, lakini si kama tuanzishe mjadala, sababu tayari kwenye sanaa kuna upinzani. Unajua sanaa ni kitu ambacho ni upinzani, hata kwenye mpira, kwenye kila kitu ni upinzani. Kwa hiyo ina maana kipengele kitakachozungumziwa hapo, hicho kipengele watu waseme kwamba kinafaa ama hakifai au tusianzishe mjadala sana, katika saa 2.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba ile kulinda,
Hicho ndio kipengele baba.
kutunza na kuendeleza muziki ina kikaba hicho kipengele, inatosheleza hicho kipengele cha kufanya mtu asirudie kitu cha mtu, asirudie maneno, sio? Au kuna neno tuliweke liongeze ukali kwenye dhumuni. Kiko sawa au tuongezee kitu?
Yaani mimi nadhani bado kuna shida sehemu moja. Unajua kwa mfano
Usiende kwenye utelekezaji wake.
mimi nadhani kwa sababu kwa mfano wewe utaamini vipi uwezo wa nani MC wangu kwa kuvaa ya mtu fulani kwa
Yaani sasa ndio tunarudi pale hivi.
kama
Tunarudi sasa hivi hakuna chombo.
Hakuna mtu ambaye anawajibika moja kwa moja kukusanya huo ushahidi wa kumleta Bwaksi na kumleta CX nani kuja kukaa na kuzungumza. Hapa tulipo tunamtengeneza huyu mama yetu na baba yetu ambaye ndo ataweza kumuita Bwaksi, ataweza kumuita Dakota, ataweza kumuita nani. Umeona? Kwa sababu sasa hivi ukimuita Bwaksi utamuita kama nani? Utasema tu kama Samio, kama presenter, si ndio? Ambao kimsingi inakulimit. Lakini tukija kwenye chombo, chombo ndo anaweza kusema hii nyimbo kutokana na ushahidi tuliokusanya kwa mabwana ni ya mtu fulani. Kwa hiyo ikatoa hata barua kwa media, bwana, nyimbo ambayo inatakiwa izunguke ni ya huyu, huyu mwingine. Si unanielewa? That's the point. The same to beat bana, yeye mtu katoa hii beat ya mtu fulani ase. Tunazungumza kwa sababu hichi chombo kinaweza kuwaita media, kina connect kila kitu.
I suggest hicho kinahitaji siku yake maalum. Kama itakuwa ni leo, kiweke chini, tutajadili baadaye. Kwa sasa hivi tulazimishe katiba.
Hakiwezi kuwa leo. Haya, haya, tunaendelea mbele.
Yaani hicho kina upana kweli.